Chapa tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Sitokuwa na maneno mengi, ila nitakuwa na maneno machache kwa sababu ninaona uwepo wa Bwana umefurika mahali hapa. Naomba kikapu kiweze kuwekwa pale mbele niweze kutamka jambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitaenda kusoma kitabu kile cha Hagai 1 mstari ule wa 8. Hagai 1 mstari ule wa 8. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anaitwa Nabii Hagai wakati Mungu anamsemesha katika nchi ile alipokuwa anaishi. Nitaenda kusoma sawa na neno la Bwana. Kitabu kile cha Hagai 1 mstari ule wa 8, neno la Mungu linasema, pandeni milimani mkakate miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwagiza Nabii Hagai, anasema pandeni milimani mkakate miti, mkaijenge nyumba yangu, nami nitaifurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitoweza kuhubiri sana mahali hapa, maana muda wa kuhubiri ni bado, ila nataka tu nikuonyeshe neno hili kwamba Mungu aliona ya kwamba nyumba yake ipo katika hali ya kuanguka, nyumba yake hakuna wanaoijali, lakini watu ambao wanaishi katika mji ule walikuwa wanaishi katika nyumba nzuri. Ndipo Bwana akaona wivu akiona nyumba yake haiko vizuri. Ndipo akamwambia mtumishi wake Nabii Hagai akisema, pandeni milimani mkakate miti mkaijenge nyumba yangu, nami nitaifurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale tulipoweka kanisa lile sio kanisa la Sauli, wala lile sio kanisa la mchungaji fulani. Ile inaitwa nyumba ya Bwana. Ingelikuwa ni nyumba yangu ningekuwa nalala pale pamoja na familia yangu. Ile ni nyumba ya Bwana. Kwa hiyo mahali hapa sio kwa mchungaji huyo, hapa tunasema ni nyumba ya Bwana. Kwa hiyo unapofanya, unafanya kwa ajili ya kusema ninaijenga nyumba ya nani? Anasema pandeni milimani mkakate miti mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mungu ndiye aliyekuwa anazungumza na Nabii Hagai. Hii ni nyumba ya Mungu. Ingelikuwa ni nyumba ya mchungaji angeweza kuleta kitanda mahali hapa. Kwa hiyo usije ukatoa ukisema ni nyumba ya mchungaji au ni kanisa la mchungaji. Hii ni nyumba ya Bwana. Ukisogea mbele anasema mlitazamia vingi kumbe ni vichache. Hata hivyo mlivyovitia mfukoni, mlitia kwenye mfuko uliotoboka toboka vikapitiliza. Kwa kuna wakati unapobana hata hako aliko kubariki Mungu, basi hata hako kukanapotea. Lakini unaposema hii ninamjengea Bwana, anaweza kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kuhubiri sana. Ukisogea mistari ya mbele kabisa, mistari ya mbele, baada ya kuijenga nyumba yake, Mungu alifurahia na Mungu akawabariki. Mungu aliwaondolea magonjwa, Mungu akawabariki. Lakini kabla bado hawajamjengea, kuna vitu viliwatesa sana. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii nione kwa kila mmoja mmoja kwa nafasi yake, kwa ajili ya kumjengea Mungu nyumba mahali hapa, tuweze kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wanaume mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Naombeni sapota yenu jamani, nyumba haijengwi na mtu mmoja. Hii ni nyumba ya Bwana. Kwa leo ninamtolea kidogo nilichobarikiwa. Ninaomba tukiunge mkono wana wa Mungu. Ninaomba tukiunge mkono kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Mungu. Tumeona Mungu anapomwambia Nabii Hagai, pandeni milimani mkakate miti mkaijenge nyumba yangu, nami nitaifurahia. Ninaombeni wana wa Mungu kwa chochote ambacho umebarikiwa.
Chochote ulichobarikiwa, karibu kwa ajili ya kumjengea Mungu nyumba. Hii ni nyumba ya Bwana. Mungu ametubariki vitu vingi sana. Uzima tulio nao ni baraka kubwa sana. Kuna watu wako Muhimbili, amina, amina. Kuna watu wapo kichwa chini miguu juu. Wewe ulio mahali hapo umebarikiwa. Tunaenda kuijenga nyumba ya Bwana, amina, amina. Tunaenda kuijenga nyumba ya Bwana. Tunaenda kuijenga nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana inajengwa na wenye moyo, sio na wenye fedha. Unaweza ukawa na fedha na usitoe. Wenye moyo, wenye moyo uliopondeka. Amina, amina, amina. Nyumba ya Bwana lazima ijengwe. Nyumba ya Bwana lazima ijengwe. Kuna mamilioni pale, nakwambia chukua mamilioni hapo, leta. Yes, hayo hapo, hayo hapo, hayo hapo, hayo hapo, leta, leta. Nyumba ya Bwana lazima ijengwe. Yes. Amina, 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 amina. Basi ninaomba iweze kuhesabiwa tujue imepatikana shilingi ngapi, halafu tuweze kumshukuru Mungu. Karibu uweze kutuhesabia. Bwana Yesu asifiwe sana.